La Yesu. Amen.
Waambie una miaka mingapi?
Mimi na miaka 78.
Apigiwe makofi. Sasa
Nimedumu katika wokovu miaka 23.
apigiwe makofi. Sasa nimemsimamisha hapa kwa makusudi, kwa sababu baba yangu mzazi ana miaka 77 na huyu amemtangulia baba yangu. Nataka baba yangu akija mpatie shikamoo. Haleluya. 78, baba yangu ana 77. Na huenda ikawa hii ni mingi kwa sababu na ya baba ni mingi kwa sababu kipindi kile kulikuwa watu hawajui miaka, wanakadiriana, si ndio? Sasa Jumapili nataka kutoa zawadi maalum. Wazazi wangu tulipoenda Kenya, mimi na mke wangu tumewafanyia kasherehe kule, lakini tumeona watoto wetu wa kiroho wengi hawako Kenya saizi kwa sababu miaka 12 tuko hapo. Kwa hivyo watoto wetu wa kiroho wengi wako hapa, na tukaona ni vizuri tufanye sherehe ya hapa Tanzania, tusherekee na wazazi wetu, na kesho ni wazazi wetu wanakuja Tanzania. Kesho Jumanne watakuwa wanaingia hapa. Kama mnawapenda wazazi wa nabii, makofi mazuri. Kwa sababu hiyo Jumapili tutakula na kunywa hapa by force by fire. Kama chakula hakitatosha, tutaishia mana kutoka mbinguni imwagike hapo, watu wakule tu. Sema amen. Lakini lazima kwa mwaka huu hatujawahi kula pamoja. Kwa hiyo Jumapili ukitoka nyumbani usile kitu, na chakula tutakikula saa 8. Baada tu ya ibada ni kula, sherehe saa 12 imeisha. Kwa hiyo niombe hivi, nitatoa zawadi kwa wazee wote, kwa jina lingine wanaitwa vikongwe. Sijui vikongwe. Nataka kama unajua mzee yoyote wa rika hili kuanzia miaka 70 kwenda miaka 100 uniletee Jumapili. Kuna zawadi nataka kutoa, na nataka hawa watu wazee wasiopungua 100 Jumapili, ambao mimi na mke wangu, hiyo hatuhusishi kanisa, tutatoa zawadi maalum kuwapongeza wazee wa miaka 70 kwenda miaka 100. Kwa hivyo kama una mzazi wako yuko Dar es Salaam, unamjua mtaani, na tutazunguka kwa serikali za mitaa 12 inayotuzunguka, tuulize kama kuna wazee wamekaa manyumbani, na serikali za mitaa itawaleta hapa. Kwa hiyo katika sherehe hiyo wazee wangu watatoa zawadi kwa hao wazee. Tutakuwa tunawasherekea kutimisha miaka 77 ya kuzaliwa, lakini miaka 56 ya ndoa, lakini pia watatoa zawadi ambao mimi na mke wangu tutainunua. Kwa hiyo tunahitaji kujua hao wazee watakuwa kama wangapi. Nahitaji wazee kama 100 walio na umri kama huu, kuanzia huyu amehitimu. Kama una 60 na kitu usije, yani usije kupokea zawadi, utakuja kanisani kula na kunywa. Lakini kuanzia 70 years utakula na kunywa na uondoke na zawadi. Sema amen. Nani mwingine yuko kanisa hili una miaka 70 kwenda juu? Simama mahali ulipo nione. Na unaongea ukweli wa Mungu ya kwamba udanganyi, njoo hapa. Kama una miaka kuanzia 70, hebu njoo hapa nikusalimie na mkono. Njoo huku mbele niweze kuona tuna watu wangapi wa 70. Kwa sababu kanisa likiwa na wazee hawa mambo hayaharibiki. Hata wewe ambao hujakuwa 100, njoo hapa. Una mingapi wewe?
76.
Haya, kanyanga hapa. Na uonekani kama unayo, unakaa kama baba yangu. Hata ndevu hana. Njoo. Una mingapi?
73.
73 na hata nywele haijabadilika au umepaka black. Kanyanga madhabahu. Una mingapi Lelia? 70. Kanyanga madhabahu. Mlete mzee. Wazee kama hawa wanatakiwa wapongezwe. Sema amen. Una miaka mingapi baba yangu?
70.
70. Very good. Mama yangu 81. 81. Wow. Wow. Eli matiti ulionyonya miaka 81. Hebu niombee.
Baba mtakatifu wa mbinguni, mfalme wa Mungu na mbingu na nchi, asante Baba kwa baraka za watoto wako mfalme uliowapenda, ukaweza kuwazaa na kuwaona wajukuu wao na wajukuu wetu, na mwenyewe Mungu kuona anaendelea kutumikia katika kazi yako mfalme. Mtume Baba, zidi kumtuma na kumtia nguvu, awe kichwa asiwe mkia, asimame imara katika neno lako, kwa kuwa wewe ni uzima na uzima utakao neno lako. Na kuomba kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na kuomba kwa kuwa wewe Baba ni mwingi wa neema, na kuomba machache mengi kwa unajua, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Kumbe unajua kuomba. Ete. Kweli eh? Mungu akubariki sana. Nimefurahia sana. Hongera. Sasa watu wa Likarako wanaokaa Dar es Salaam niletee Jumapili. Sasa si ngoja nitoe sadaka. Sababu huwezi kuomba alafu nikatae kutoa sadaka. Nikitaka kutoa sadaka ina maana maombi haitimii. Sadaka. Imeandikwa. Unataka kutamka tena? Unajaza hapa eh? Jaza tena tuone. Nimepokea. Haleluya. Nasikia kama naweza kuanguka. Unajua maneno haya yakitamka haya hayazuiliwi. Kwa sababu hawa wamepitia kiwango cha kutamani kupata nabii. Hakuna tena. Yaani wanafikiria habari ya kukaa na Yesu milele. Sasa hawa watu ni wa muhimu sana. Hapa tuna wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuko na watu 7. Jumapili kuna mtakaa viti maalum, wageni waheshimiwa. Nyinyi ndio mtakuwa wageni waheshimiwa. Na mtakaa na baba yangu pamoja, mbadilishane mawazo. Muweze kuandishana wakati mlikuwa vijana na mambo iliendaje. Mungu awabariki. Jumapili muje. Jumapili muje. Na wewe unataka kuniombea? Niombee basi. Nataka kuniombea, niombee.
Takatifu Mungu uketie mahali pa juu sana mbinguni palipoinuka.
Amen.
Baba, angalia sasa tunakuja mbele zako tukiweka mbele yako mtumishi wako Peter Nyaga ambaye Bwana amejitoa kutenda kazi yako katika ulimwengu huu wenye machafuko.
Yes.
Lakini angalia jinsi ameiacha dunia, amejitoa yeye na familia yake kuitenda kazi yako.
Yes, Lord.
Baba, nakusihi kwa jina lako Yesu Kristo. Wewe mwenyewe umesema mtu akitumikia utamheshimu. Mheshimu mtumishi huyu Bwana sawasawa na neno lako. Wewe sio mwanadamu hata useme uongo. Mpe hekima, mpe ujasiri, uwezo, mamlaka, karama ya kuweza kuitenda kazi zako.
Yes.
Kazi zote za adui shetani, mipango yote ya kuzimu itakayokuja kinyume naye Bwana isifanikiwe.
Yes.
Baba, tunasema asante kwa sababu umesema lolote nitakaloniomba, kama naomba kwa imani, hakikisha kuwapokea. Pia ninaomba kwa ajili ya vijana waliojazana hapa mbele, wape kusonga mbele katika imani, kwa sababu walio wengi wanaona hakika wokovu ni kama kitu cha ujinga, lakini wangeweza kujua wokovu ni kitu cha thamani sana ambacho Mungu ametupatia.
Yes.
Kwa hiyo nawaombeni kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana wape uwezo wa kudumu kusonga mbele katika imani, katika kutenda kazi yako. Angalia jinsi ambavyo nimewaambia kwa mimi na miaka 78. Angalia jinsi ambavyo hakika mimi nimebarikiwa na pamoja na familia yangu. Nilikuwa masikini, lakini sasa Mungu ameniinua. Nimekwenda mpaka Uingereza, narudi mahali hapa kwa ajili ya kushikilia wokovu. Kwa hiyo naomba vijana mshikilie wokovu. Wokovu ni kitu cha thamani. Hata mtu akikupa fedha hakuna thamani kama wokovu. Baba, asante kwa sababu umetenda hayo na kuzidi, utawapa hata mengine yale ambayo waomba mahali hapa, kwa sababu wewe umesema ombeni nanyi mtapewa. Wewe unajua shida za kila mtu, kwa sababu unajua kila mtu nywele zake ziko ngapi. Kwa hiyo kila mtu aliyoko mahali hapa unajua shida zake. Wote waliokuja hapa leo tuponye Baba, ondoa magonjwa, udhaifu wote ulio katika miili yetu utoke kwa jina lako Yesu Kristo. Asante kwa sababu umetenda katika jina la Yesu. Amina.
Hey. Hey. Sema hey! Hey! Sasa mke wangu, si ukupatie huyu na ulete sadaka. Njoo.
Atakuwa naomba hivyo. Wakati anaomba na mimi nikaona ati nimezeeka, sasa niko na mke wangu. Katika jina la Yesu Kristo. Unajua tulienda mpaka Rwanda baba. Tukaenda Tanzania baba kuhubiri Injili. Wow. Sadaka. Thank you. Sasa nyinyi Mungu awabariki. Jumapili mtapewa nafasi ya kuongea kwa maiki hii. Sawa? Nendeni mketi. Thank you. Na Jumapili niwapatia zawadi. Nendeni nitawaombea. Mungu akubariki. Thank you.